Sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah.
Salimianeni kwa busu takatifu makanisani yote ya Kristo ya wasalimu.
Kwa hivyo makanisani huko mnaambiwa msalimiane kwa
Kwa busu takatifu.
hivyo wewe unamgeukia Jeni unamsalimia kwa
Kwa busu takatifu. Ndio, iko busu takatifu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kurebin Kaguo, na leo tumeingia tena mitaani, lengo na madhumuni ikiwa ni kusemezana na marafiki zetu, kaka zetu, dada zetu na wananchi wenzetu, kusemezana katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ni kipindi ambacho hukusanya watu wa imani tofauti tofauti, kuweka pamoja na kujadili tofauti zao au mambo mengi ambao huwa yanawaleta pamoja. Kwa hivyo ikiwa ni mara ya kwanza, na kuomba na kusihi kwa heshima na taadhima, chukua fursa hii uweze kubofya pale kwa subscribe, na usisahau vile vile kuacha komenti yako, ulike na ushare na wenzako ili wengi wapate faida. Kwa hivyo mimi nakukumbusha tena, jina langu ni Ramadhan Kure bin Kaguo, na nimeandamana na wenzangu ambao tunashirikiana katika kazi hii, akiwepo Bwana Khalifa na Omar. Kwa hivyo karibuni sana, na vile vile hapa kuna marafiki zetu ambao wamepumzika na tutasemezana nao inshallah baada ya muda mfupi, baada ya Sheikh Khalifa kusalimia watazamaji wetu. Karibu sana.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuleta katika viwanja hivi, na sasa hivi tuko katika sehemu inaitwa Donholm. Hapa ni Donholm, karibu tena tuweze kuendelea kwa kujadili na wenzetu kuhusu njia ya Mwenyezi Mungu. Karibu sana ndugu yangu. Jina lako unaitwa nani?
Mimi Kevin.
Kevin. Karibu sana. Mi jina langu naitwa Khalif. Lengo letu kukua hapa nje ni kujaribu kuhimiza.
Naona hujamsalimia vizuri. Hujamsalimia vizuri.
Ujambo ndugu yangu. Naam. Mbona sauti iko chini sana ndugu yangu?
Mimi niko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Ama ni huzuni kwa sababu bado tunaomboleza kifo cha mtu wa watu Bwana Raila Odinga, na nchi inaomboleza kweli. Sote tunaomba Wakenya wapate kutulia, ni msiba na sote kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja mauti. Lengo letu la kuwa hapa nje ni kujadili na pia kufikisha ujumbe kwa binadamu na ndugu zetu kuhusu njia ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pengine watu pia hawajai kupata nafasi ya kutangamana na Waislamu. Sote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na hatufai tutengane, tunafaa tukae pamoja, tuzungumze pamoja, na hata tukiwa na shida sote tupate kusaidiana, kwa sababu sote sisi ni binadamu. Ama namna gani ndugu yangu?
Mm.
Unajua nini kuhusu Uislamu labda?
Ah.
Hata hujai kuwa na rafiki Muislamu?
Oh, si nishai kuwa nao wengi.
Na hata hawajai kukuambia chochote kuhusu Uislamu labda? Ama ukaingia msikiti tu karibu na wewe, hata ukaingia tu kusalimia tu rafiki?
No.
Bado. Sasa leo sisi ndo marafiki. Inshallah, wacha nimkaribishe Sheikh aweze kuendelea. Karibu.
Asante sana Bwana Khalif. Ni Khalifa ama ni Khalifa?
Zote Sheikh, hazina matatizo. Naam.
Asante sana. Bro, naona umeshtuka vile labda Waislamu wamekusimamisha. Ulikuwa umechangamka sana ukipita, lakini sasa naona umekuwa tena baridi sana. Jisikie uko home, jisikie uko free. Sawa?
Yeah.
Umesema ni David.
Ama Kevin?
Kevin.
Kevin. Asante. Unafanya shughuli gani hapa?
Mimi Amini Kamagera. Kamagera.
Kama gera manake nini?
Kamagero, jina hilo ni jipya kwangu.
Jaza magari, beba watu.
Kujaza magari.
Oh, beba beba tao.
Mm.
Ah, asante sana. Beba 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 town, beba town. Wewe unaambia watu waende town, wewe unabaki pale.
Mm.
Ama unaondoka nao?
Ah, mimi nabaki tu.
Unajua kuna watu wanaambia watu Yesu anawapenda, Yesu ameenda kuandalia mahali, okokeni, mumkubali Yesu, mtaenda mbinguni, alafu wenyewe hawaendi, wanakaa hapa. Ni hivyo.
Mm.
Okay, asante bwana Kevin. Ulikuwa unaelekea wapi ama unaenda kujaza
Ah, nataka kwenda kuchukua nini hapa tu dakika moja.
nini ya?
Eh?
Kuchukua nini?
Staff fulani hapa.
Ah, sawa, nenda alafu pia upitie pitie. Asante sana. Aha, naona kuna wenzetu wengine hapa ambao pia wamewasili. Ni vizuri tujuane. Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Nikianza na kaka yangu hapa, utuambie jina lako na dini yako.
Naitwa Alan. Mi ni Mkristo.
Huyu anaitwa Alan na ni Mkristo. Karibu sana kwenye mkutano wetu. Na wewe?
Mi naitwa Lade Bin Laden Wanyonyi. Pia mi ni Mkristo lakini natamani kuwa Muislamu ni slim, lakini nafasi ndio sijaipata. Yeah.
Eti umesema Ala
Naitwa Laden
Laden, Bin Laden, Osama.
Bin Laden. Ndio jina baba alinipea.
Huyu aliitwa Bin Laden. Bin Laden, unatamani kuwa Muislamu.
Muislamu.
Kwani baba ni Muislamu?
Baba si Muislamu lakini anapenda dini ya Kiislamu.
Ah, baba anapenda na wewe unapenda.
Mimi naye napenda, lakini sijaijua kama yeye ni Mkristo au Muislamu, lakini anapenda dini ya Kiislamu, ndio maana yake aliniwekea hiyo jina ya Kiislamu.
Baba yuko wapi?
Sahi ni story ndefu sahi. Ah.
Tutaijadili baadaye. Kwa hivyo wewe mwenyewe unatamani kuwa Muislamu.
Natamani kuwa Muislamu haswa.
Sofa unajua nini kuhusu Uislamu?
Najua tu Uislamu ni dini, dini ya Mwenyezi Mungu, lakini kupitia kindani zaidi sijafahamu maana mi bado mwenyewe sijaslim, unaona? Yeah.
Asante sana. Kweli Uislamu ni dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu. Na hiyo ndio dini ambayo ametuchagulia sisi wanadamu, akatuambia hiyo ndiyo njia iliyonyooka. Hebu tusikize vile anavyosema katika Qur'ani sura ya 5 aya 3.
Sura ya 5 aya ya 3.
Aya 3.
Aya ya 3 sura ya 5. Inasema aya ya 3 inasema Bismillahi Rahman Rahim.
Leo hapo.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Leo.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu, na nimekupendeleni Uislamu uwe ndio dini yenu.
Asante sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anasema leo, al-yaum akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilisheni dini yenu, sisi wanadamu, dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikawatimizia neema yangu juu yenu. Uislamu ni neema. Waradhitu lakum lislama dina, na nimeridhia Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Yaani kwa Muislamu wewe jua Mwenyezi Mungu amekuneemesha. Na ndio maana sisi Waislamu tunaposwali kila siku, Muislamu anaposimama kusali anasoma Suratul Fatiha. Katika Suratul Fatiha kuna aya Mwenyezi Mungu anatuambia tuseme hivi: ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, tuongoze njia iliyonyooka. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale wafanya nini? Uliowaneemesha. Kwa hivyo hii njia iliyonyooka ndio njia ambayo watu wake wameneemeshwa, wako na neema ya Mwenyezi Mungu. Bimaana Uislamu ni neema ya Mwenyezi Mungu. Ukiona wewe umekuwa Muislamu, jua Mwenyezi Mungu amekuneemesha, tofauti na dini zingine.
Hatujaona pahali pengine Mwenyezi Mungu amesema kuweni dini fulani, isipokuwa amesema kuweni Waislamu, msife ila mmekuwa Waislamu. Manabii waliotangulia huko kina Ibrahimu, Ishaka, Yakubu, wote waliwahusia watoto wao, msife ila mmekuwa nanyi Waislamu, wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu ni Muislamu manake ni mnyenyekevu, amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Umenielewa mpaka hapo?
Nimekuelewa ndugu.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Uko tayari kuwa Muislamu?
Fanya hivi. Sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illallah
illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Hasa hivyo ndivyo kuwa Muislamu, inaitwa shahada. Umeshuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila nani?
Mwenyezi Mungu,
Na ukashuhudia Muhammad ni nani?
mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wa nani? Mashallah. Sasa wewe, kwa hivyo wewe ni Laden.
Laden, naitwanga Laden.
Eh?
Lakini jina ya kitambulisho mi ni Mluya, naitwa Morris Wanyonyi, lakini jina halisi inajulikana baba aliponipa ni Laden, Bin Laden.
Huyo ni Laden.
Yeah.
Basi vizuri, jina lake ni Laden, lakini sio Osama bin Laden.
Ah, si Osama. Ni Laden, not Osama.
Eh? Eh. Naona amepiga tattoo kwenye shavu, nyota. Eh? Na alafu imedungwa katikati, au ulifanya fanya usanii fulani hapo, sijaelewa.
Kweli haswa mi ni msanii, sikatai. Ile ya katikati hiyo ni nilizaliwa nayo, lakini isipokuwa hii ya kuzungushwa hii star ndio niliweka tu juu ya usanii ya.
Na masikio ukatoboa.
Nilitoboa kitu sasa imefungana. Mambo ya ujana tu ndugu yangu.
Na mimi sio, ukiangalia pia si unaona ujana pia nilipitia.
Nasema wewe mzee, lakini inategemea.
Anasema ukiangalia masikio yangu na ya kwako huoni kama yanafanana fanana.
Naona nimeona lile nyingine sijui.
Nilitoboa hata mimi. Hasa yako yamefungana, yangu bado.
Nimekaa bila kuweka hiyo. Niliona nishakuwa niko na mtoto, so niko na madoido mingi, niachane nayo kabisa.
Sasa hiyo wache, huo ni utoto, si ndio?
Ah, kabisa.
Sasa uwe mtu mwenye amenyooka hivi. Uislamu unafundisha watu wawe ni watu wamenyooka. Asante sana na karibu sana kwenye dini ya haki. Naomba umpe zawadi ya kitabu Uislamu katika mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Hicho kitabu ni zawadi kwako, ujisomee. Ujisomee. Na Waislamu vitabu hivi kama tunavyorudia rudia kwenye matangazo ni kwamba kitabu hicho tunawaomba Waislamu waweze kununua kwa wingi kwa ajili ya kugawanya kwa wanaohitaji, na gharama yake ni $10 peke yake za Kimarekani. Kwa hivyo huyo ni Bwana Laden. Na ameingia katika dini. Sasa bado Alan, sasa naye tusikie Alan anasemaje. Alan, wewe umesema ni Mkristo.
Mi ni Mkristo.
Na Uislamu nao unajua nini sasa?
Uislamu ninajua kiasi tu kulingana venye nimekaa na Waislamu sana. Nawapenda, ni marafiki zangu, nakaa na wao, najua sijui zaidi sana kupita hapo.
Kwa hivyo hujui ibada za Kiislamu zinakuwa kuwaje?
Sio vile, lakini huwa nashuhudia kuna saa za kwenda msikitini, saa za mchana na saa za jioni pia.
Lakini hujui wanaenda kufanya nini?
Najua wanaenda katika maombi.
Okay. Sawa kabisa. Wanaenda kuswali na kusikiliza mawaidha na vile vile kujumuika na ndugu zao Waislamu, kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa una swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Naweza nikapenda kuuliza, tuseme kama vile Wakristo huwa wanaamini Yesu atakuja tena.
Njoo tuuzie kahawa, usipite mbali, uje hapa usalimie, uuze kahawa, uendelee na safari yako. Njoo tu. Njoo hapa usalimie kwanza.
Mi napenda sana kupromote vijana wanaojituma kama wewe. Njoo salimie kwanza. Njoo salimie hapa, salimie na huyu. Ehe. Unasalimia customer. Jisikie huru. Hao ni customer wako hao wote. Sawa. Njoo niambie unaitwa nani? Simama tu hapa na utazame pale. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Audifax. Mimi ni Mburundi.
Najua wa Burundi ni wengi hapa Kenya na profession yao kubwa ni kahawa, mahamri, mambenye, chapati, si ndio? Na nini ingine?
Mandazi, njugu na nguo tena. Kinyozi, si
Kenya mnapaonaje?
kukosa kabisa.
Kenya pana amani.
Kuna amani.
Pazuri.
Ni mzuri.
Maandamano kidogo. Tear gas.
Iko
Asante. Sasa nini unauza hapa?
ni kahawa na mandazi.
Kahawa na mandazi. Unauza bei gani?
Kahawa ni hii kikombe ni mbao, hii ni 10.
Ati hii ni?
Mandazi ni hii ni mbao.
Yaani ukisikia mbao mtazamaji, sio mbao za kujengea. Ni shilingi 20.
Ni 10, 20.
20.
20 bob.
Mbao imetokana na pound. Zamani ilikuwa ni pound. Thamani yake ilikuwa ni pound. Lakini saa hii ikabadilishwa ikaitwa mbao, pound. Asante sana. Wauzie. Wanaotaka karibuni pia muuziwe kahawa, nitawalipia, karibuni. Mje muulize maswali. Sisi ni Waislamu tunasemezana na unakuja hapa.
Kwani mnaongelea nini buda?
Tunaongea kuhusu dini. Njoo salimie, salimia tu kwanza. Tunaongea mambo ya dini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kama una swali ungependa kuuliza Muislamu hapa unakuja unawauliza. Wako na vitabu, kuna Qur'ani, kuna Biblia, kuna hata ukitaka gazeti unaweza ukasomewa. Unaitwa nani bro? Yeye amebambika sana. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nashukuru.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Nicholas.
Nataka kwanza
Huyu anaitwa Nicholas. Huyu anataka kahawa, hataki maneno ya Mungu. Mpe kahawa. Lakini pia ukae usikilize. We ni mtu wa imani gani?
Mimi ni Mkristo.
We ni Mkristo. Asante. Wewe unaenda kanisani?
Bado.
Ni Mkristo tu wa jina au?
hebu weka ndimu.
Lakini namjua tu Mungu.
Unamjua nani?
Mungu.
Unamjua Mungu. Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Aliyetuumba sote, si ndio? Unajua Mwenyezi Mungu anataka kuabudiwa. Sasa kama umwabudu unafanya kazi gani?
Mimi ni conductor.
Hizi hapa.
Mimi ni conductor.
Wewe ni conductor. Kwani conductor hafai kumwabudu Mwenyezi Mungu?
Anafaa.
Hivi unajua Yesu anasema tumwabudu Mwenyezi Mungu?
Tunafaa kumwabudu.
So Wakristo wanasema wanamfuata Yesu. Wewe unamfuata Yesu?
Namfuata.
Huyu anasema anamfuata Yesu. Utamwekea kahawa, ataketi chini, atakunywa, hata wewe unaweza kaa unywe. Hebu tusikilize Yesu kwanza kabla hatujamsikiliza Yesu. Unajua nini kuhusu Uislamu?
Waislamu najua tu ni dini tu.
Ni dini tu.
Yaani hiyo dini tu iliumbwa tu.
Hivi unafikiri Waislamu wanafanya ibada vipi?
Sijajua, lakini mi hadi brother yangu ni Muislamu.
Hey.
Ndugu yangu mzaliwa wa shida.
Anaitwa nani? Haya.
Jina yake.
Na wewe ni Mkristo.
Yeah.
Asante sana. Huyu amesema anamfuata Yesu. Anampenda Yesu.
Naam.
Hivi Yesu anasemaje? 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo.
Mathayo ndio.
4:10 Mathayo.
Unaona wapi? Biblia.
We kawa bana.
Ni Biblia. Mwekee kahawa.
Acha sawa basi. Peleke na protocol.
Twende na protocol.
Yeah.
4:10.
Haya, 4:10
4:10. Mathayo.
Tuseme hiyo ni Biblia na kuna Korani, si
Mathayo.
Yeah?
ndio?
Ha?
Kuna Biblia na kuna Korani, si ndio?
Na kuna Korani ndio.
Zote zisomwe pamoja basi.
Sawa.
We umesema ni
Hii ni Biblia, tunasoma Mathayo 4:10. Wewe ni Mkristo?
Mathayo. Mimi ni Mkristo. Mathayo
4:10.
4:10.
4:10 Goja.
Naam.
Goja bro. Na Korani nayo utasoma wapi?
Tutasoma 3:51, 52.
Sawa, nashukuru. Soma.
Soma.
Inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, imeandikwa, Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Eti bwana, umesema nani? Jina lako umesema unaitwa nani? Nicholas, Nick. Naomba karibie uone. Ama unataka kukaa chini? Vizuri, mkae mnywe mkiwa mmeketi.
Sisi tuko sawa.
Ha?
Kobe.
Eti Yesu, hebu muonyeshe hapo uliposoma.
Ndio hii hapa.
Ndipo?
Ndipo Yesu alipomwambia,
Hebu asome. Unajua kusoma?
Ndipo Yesu alipowaambia, nenda zako Shetani, kwa maana pale yake
Imeandikwa.
imeandikwa,
imeandikwa msha
Msujudie.
Bwana Mungu wako mwabudu yeye
Msujudie.
Mungu wako.
kwa mwabudu yeye peke yake.
Wewe huyo naona mbali. Macho yako kidogo yanakutatiza wewe. Hebu njoo usome. Njoo usome.
Soma bado
Ah, soma hapa, soma. Njoo usome.
soma tu, ndipo hapa,
Ora. Semaje?
ndipo
Wanataka tuanzie wapi? Kwa ndipo. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, mshuhudie Bwana Mungu wako,
Umwabudu.
umwabudu yeye peke yake.
Yesu, Ibilisi akamwacha.
Kisha Ibilisi akamwacha
Akamwacha. Kwa hivyo Yesu anasema tumwabudu nani?
Yesu.
Yes, Mungu.
Tumsujudie nani?
Mungu.
Asante. Funga hiyo. Kaka nani?
Tuende kwa Korani bado.
Haya, kahawa ngapi? 1, 2, 3, 4. Umekunywa kahawa?
Mandazi mbili tu ndio
Ha? Hujakunywa kahawa?
nimekula mandazi
No. Sema.
120.
120. Haya.
Sijakuwekea, nishakuwekea.
Mimi baadaye.
Sisi ni baadaye. Wewe piga raundi, lakini pia tunataka uwe Muislamu. Maana naona hapa una mikuki na nini.
Na tuko na Waislamu wa Burundi, tunaweza hata
Ango. Ango.
Tuko na Waislamu wengi sana kutoka Burundi wamesilimu hapa hapa.
tukupatia namba msikitini, na wao
We, mnaenda wapi?
Usiende kwanza tena ama.
Sasa mnaenda bila kusomewa andiko la Qur'an. Qur'ani 3:51.
Si ni mimi nimeuliza Korani, mbona ameng'oa?
nipatie.
Nisome.
Nataka nimlipe huyu kahawa yenu, mkae msikilize maneno.
3:51.
Acha bado.
3:51. Mnafikiri Qur'ani haijamtaja Yesu?
Acha tusikie.
Acha tusikie maneno.
Naam, 3:50.
Wewe umewahi kuiona Qur'ani kwa macho yako?
Si moja. Si kwani sasa mimi mzaliwa.
Wewe ni mzali, umeiona? Umewahi kuisoma?
Ai, sasa hata nisoma. Sasa mimi lakini sasa nitasoma, nitaelewa lakini zingine siwezi elewa.
Ah, sawa, acha kusomee. Soma.
Naam, inasema 3:51 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu, basi mwabuduni. Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Huyo ni Yesu alikuwa anazungumza hapo. Mwenyezi Mungu anatuambia Yesu aliambia watu wana wa Israeli, hakika, hebu rudia tena, hakika Mola wenu
Naam, inasema hakika Mola wangu na ni Mola wenu. Inasema hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu, basi mwabuduni.
basi muabuduni. Kwa hivyo Yesu anatufundisha huyo Mungu wake aliyemtuma hapa ndiye Mungu wetu sisi. Basi muabuduni nani?
Mungu
Hiyo ndiyo njia iliyofanya nini? Hebu soma malizie.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hiyo ndio kumwabudu Mungu ndio njia iliyofanya nini?
iliyonyooka
Sasa hebu sikiliza 6:125 26 26.
6:126.
Hiyo ni Qur'ani.
6:126 inasema bismillahir rahmanir rahim. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Eti ni dini gani ambayo imenyooka, ambayo ni njia iliyonyooka?
ya Uislamu.
Ni Uislamu. Kwa hivyo Yesu anaambia watu wawe kina nani?
Waislamu.
Waislamu.
Nayo bado.
Wewe unafikiri Yesu alikuwa dini gani kwa akili zako tu ukitafakari tafakari?
Hapana. Hapana, naona mimi niko na swali.
Subiri nikuulize swali. Mnaambiwa kuna mtume anaitwa rudia.
Hebu rudia.
Narudia 6:126.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Umesikiaje?
Nimesikia naonayo eh? Nayo kwa Biblia turudishe, uniambie ni wapi pameandikwa kwa Biblia bado inafaa kuwa ati Muislamu ni wa njia ile ya kunyooka. Mimi
Kwanza kabla tuende kwenye Biblia, tunasikia na hii dini gani?
sikatai ni ya Uislamu
Ni njia iliyofanya nini?
ati imenyooka, ni eti imenyooka, lakini nirudishe bado kwa Bible. Mi walai nitakubali, walai nitakubali, naweza silimu hata walai, nirudishe kwa Bible uniambie mali imeandikwa hivyo kwa Biblia.
Subiri, wewe si ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Lakini sasa nasikia ukisema wallahi.
Ate
Si unasema wallahi? Sasa una hapo unasema wallahi nitasilimu, wallahi. Si ndio unasema hivyo?
mimi bana, mimi sisema walai. Nimesema walai, si bila si unyu kunyu mnakuanga ni bilai ama?
Wewe sema wallahi.
Mimi nimesema walai.
Okay. Wallahi yake, wallahi manake nini?
Walai. Walai. Ukweli nimekubali.
Si ndio mnaswear? You swear in the name of Allah. Mnasema wallahi, yani vile mnatamka vibaya, lakini ni wallahi. Nyinyi mnasema wallahi.
Lakini turudishe kwa Bible basi.
Sasa
Nikiona hivyo walai iko.
Yaani manake kwanza ujue nini maana ya Uislamu. Niliwaeleza hapa nikwambia ni unyenyekevu. Sawa?
Na ona bro.
Ha?
Ona bro. Mimi sikatai, nimekupatia time yako tuongee nawe, si ndio? Na tumeongea, si ndio?
Na kahawa umekunywa.
Na si baka naweza jilipia bado kama ilikuwa ati ni deni.
Ushalipiwa.
Nishalipiwa.
Ushalipiwa, eh. Labda ujilipie ya pili.
Lakini kunichange mali toke Ukristiani uwe na uaminifu mzuri.
Hatujakuja. Hebu subiri, sikiliza. Sisi tunachokifanya ni kuelezeni uzuri wa Uislamu na Uislamu ni nini. Sasa wewe
Ule unaona wako na helo huyu. Huyu Muislamu mwenzako. Ule ako Eh.
mnafanya kazi naye? Hebu muite aje asalimie Waislamu wenzake.
Huyo lakini sisi kutubadilisha ni ngumu bro.
Sasa kuwabadilisha. Nataka nikuulize swali kabla hujaondoka, maana naona wewe kwanza umeonja kitu kingine zaidi ya kahawa.
Lakini lazima mimi hata hii kawaida yangu bda.
Eh?
Mimi mpaka nionje.
Ulikuwa umeonja kanywaji.
Lazima. Haikuwa tafadhali. Mimi mpaka nionje.
Sasa subiri basi, siukaribie. Tatizo unakuwa na maneno mengi, unakimbia. Yesu alikuwa anaonja, si ndio?
Kwani first miracle ilikuwa gani?
Mnaambiwa eti alibadilisha maji.
Hapana. Miracle ya kwanza Jesus alifanya ni gani?
Biblia inasema alibadilisha maji pale katika Kana ya Galili.
Kana ya Galili, si ndio? Yeah. Kwa hivyo pombe, kama unakunywa pombe, bora ukose, wewe si mwizi na kuna umekosea kwa refu yako, we kunywa bora usiku, yani kitu yote yenye unakula kwa mdomo yenye kuharibiki, hiyo tumia. Bora usikule kitu yenye kuja kwa hapana, hiyo inaruka.
Mimi Mkristo akiniambia hivyo nakubaliana naye kwa kuwa ni mafundisho yao. Yaani kulingana na mafundisho yao unaweza ukanywa chochote, unaweza ukala chochote. Chochote.
Mimi Kenya iko nguruwe ndio siwezi kula mimi.
Eh? Tena hutaki kula nguruwe kwa nini?
Mimi ni Mkikuyu bwana.
Ati Mkikuyu. Hao ndo wanasema, hao ndo wanasema kama kwa
Mimi ni Mkikuyu. Unaona nguruwe? Unaona nguruwe? Unaona bata?
Haya. Nenda umalize kahawa alafu umsalimie nani rafiki yako. Bado tuko hapa. Tutazidi tutazidi. Haya. Alafu hebu sikia. Njoo nikwambie kitu. Njoo nikwambie kitu nimesahau. Wewe njoo nikwambie kitu. Njoo nikwambie kitu. Njoo nikwambie kitu. Achana huyo. Wewe umesema huli nguruwe, we ni Mkikuyu, sawa? Hivyo ukinitazama mimi wafikiri mimi ni nani?
Wewe si Muislamu ama ni?
Tiga maundu mau maingĩ. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ.
Akuma wakuma kũ?
Ũrenda kũnjĩra wa kuma Central kũrĩa mlima kũrĩa Nyĩrĩ.
Central kũ? Ndirarega ha Nyeri, Nyeri kũ?
Subiri, Nyĩrĩ, Mũkũrwe-inĩ, Mũkũrwe-inĩ.
Mũkũrũ-inĩ, Mũkũrũ-inĩ kũ? Ndũtige ũranjĩra atĩ ndwarie ũrĩa kũrĩ.
Subiri.
Mũkũrũ-inĩ kũ?
Wewe wako. We wako we.
Niĩ ndĩ wa Nyĩrĩ.
Nyĩrĩ ha?
Othaya.
Othaya. Wĩkũ? Mũkũrwe-inĩ.
Mũkũrũ-inĩ?
Njugaga gwĩtagwo anga Gakĩndũ, njugaga nĩ kũrĩ cama nga we tondũ we wa Mũkũrwe-inĩ kũ?
Unajua Shamara? So umetaja Gakindu. Ukitoka Gakindu ukishuka tu kuna sehemu inaitwa Maganjo. Unajua Maganjo?
Hapo kuna mosque.
Hiyo mosque kwani walijenga kina nani? Si Waislamu sisi tumeenda pale tumefanya dawa mpaka tumejenga msikiti.
Aya, ni nyinyi?
Yeah, ni sisi. Kwa ushirikiano na ndugu zetu Waislamu.
Sasa ngoja. Tiga ambe ũtige, rĩu ndũraria Gĩkũyũ haha, ambe ũtige.
Ati abeotige ati
Rĩu rĩ, we mũkũrwe-inĩ, we wa Mũkũrwe-inĩ kũ?
kuna watu haelewi. Unajua Karafa?
Karaba? Ĩĩ.
Sasa nenda huko hata ukiulizia
Nĩũĩ Kaharo we?
najua.
Kaharo ũĩ ha?
Gekondi, Mudhodhi, Kaharo. Unataka nikutajie wapi?
Nĩũĩ Mũthũthi na Kaharo nĩ ĩrĩkũ ĩroka mbere?
Okiumako Gekondi.
Ngwete na Gĩkondi ĩ.
Gikondi, Mudhodhi, ukiingia hii kanjia kako hapa si unaenda Kaharo.
Nĩ warĩkia?
Huko mbele mbele sijui zaidi, lakini ukitoka, subiri kidogo.
Ah, tiga kũnipima.
Mimi natoka huko. Sikudanganyi.
Hapana, hiyo ni kunipima. Kwani hujui kwenye ushago?
Sikudanganyi. Sasa mimi sikai ushago, mimi nakaa Nairobi.
Hata kama kwani ulitoka, ona, kwani ulitoka ushago mwaka gani?
Mimi huko naenda tu narudi. Mimi nimezaliwa Kericho. Lakini nimelelewa huko.
Rĩu nĩ kwa cũcũ wanyu kũu kana nĩ?
Sasa ukiniambia kwamba wewe ni Mkikuyu huli nguruwe, unanishangaza wakati huko Kikuyuni ndo wanalima sana, tena wanafanya ufugaji wa nguruwe.
Acha nikuelezee kidogo. Na nitakuelezea na nimalize, sawa? Unaona hiyo mosque? Unaona hiyo mosque yenye ilijengwa hapo Maganjo? Opposite side ile plot yenye naonanga Kiamururu.
Kia Muroro.
Hapo ndio home.
Sasa kwa hivyo ikiadhiniwa msikitini, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mnasikia?
Ate shosho rĩu nginya ugaga no tige.
Mpendwa mtazamaji, huyu kaka huyu nimempiga maneno ya kinyumbani nyumbani, anaanza kushangaa, anasema ule msikiti uko pale Mukurweini Maganjo, ng'ambo yake yale maduka ambayo yanaonekana kule ndo kwa nyanyake, ndo nyumbani.
Naam. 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 Nyumbani. Naam, ndio nyumbani.
Sasa hivi amekata maneno, amekimbia, lakini ni kwa furaha anasema adhana.
Alafu hakuwa na habari kwamba unaweza zungumza lugha yake ya nyumbani.
Maana watu ukiwazungumzia lugha yao pia wanavutiwa. Anasema nyanya yake huwa akisikia ile sauti anachangamka.
Naam.
Kumbe msikiti wa Mukurweini pale Maganjo una sauti inafika kwao vizuri sana.
Naam.
Haya, huyu ameondoka na tunaendelea kusemezana. Na Alan, umesemaje? Ni Alan ama ulisema Alan, si ndio?
Kwanza ya muongeleshe Kikamba kidogo.
We unatokea wapi Kenya hii?
Ukambani.
Ukambani. Na wewe?
Kambani.
Hebu msalimie kwa Kikamba.
Royara.
Nesa nesa pyo.
Umere Ukamba iwa.
Wa Mwingi.
Mwingi ni umere Kitui Central.
Hebu shika hii maiki na ujifunze naye dawa sasa. Sasa jalilia naye. Ukizungumza shika maiki. Ukimaliza mpe aseme. Tuko hapa tunakuangalia mtihani, tunamfundisha dawa.
Numite Kitui Central.
Nanye numite Mwingi vandu vetu Mbondoni.
Mbondoni tio bano wapita Kabati umbe.
Ndio.
Eh?
Ndio bau.
Na hiyo hali hakuna Waislamu huko.
Waislamu wako kwanza, Mwingi yetu, Mwingi ni Waislamu tupu, Mwingi ni Waislamu tupu.
Eh? Na wewe ungependa kuwa Muislamu?
Naweza penda, hakuna kitu mbaya, hakuna dini mbaya, naweza penda tu ni ile mafunzo mtu anapata polepole, unaelewa.
Eh? Eh? Eh?
Pia kama maswali pia mnaulizana. Kama vile sasa Wakristo huwa wanasema tuseme tunasema kuna judgment day.
Eh? Hata kwa Uislamu iko.
Kuna, aha, kitu kama hiyo sasa tunaelewana hapo.
Eh?
Alafu tena tunasema baada ya mtu akifa kuna wale wataenda mbinguni na kuna wale wataenda motoni.
Hmm? Hmm? Lakini hiyo aya kwa Biblia hamna.
Kwa hivyo kwa Kurani iko.
Kwa Qurani iko.
Kwa hivyo kwa Kiislamu, kwa dini ya Kiislamu mnaamini pia kuna mtu akifa kuna motoni na kuna mbinguni.
Ha. Ha? Iko. Ha?
Kuna mambo mingi
Ha.
mtu anaweza penda kujua kuhusu dini.
Kama gani?
Siwezi nikasema sana saa hizi, manake akili bado iko na mawazo mingi mingi tu. Sasa sijajipanga kukua nasema ni maswali gani haswa, but mambo ni mingi tunaweza tukasema tukajadiliana kuhusu
Ha. Kaa gani? Moja.
Tuseme kama vile tuseme Mungu alimtuma Yesu
Eh?
akuje kwa sababu ya watoto wake, ama kwa sababu ya dhambi.
Eh?
So kumaanisha kama Wakristo wanaamini Yesu alipotumwa, alitumwa ndio wapate msamaha wa dhambi Wakristo sasa. Sio
Lakini hiyo unayosema kwa Biblia yenyewe hamna.
ipo.
Yenye iko alitumwa kwa wana wa Israeli.
Na wana wa Israeli haimaanishi tu ilikuwa wana wa Israeli peke yake.
Eh?
Haimaanishi ilikuwa wana wa Israeli peke yake.
Unaweza kuwa unakumbuka aya moja yenye inakubali sisi wote.
Sana sana sita kusema nakumbuka haya, but ninaamini ilikuwa si Waisraeli peke yake. Tuseme ilikuwa ni dunia mzima kijumla.
Eh?
Ingawaje dini ni tofauti.
Eh? Kwa hivyo tunaweza kukusomea tu ukajionea na macho yako.
Mahali nasemaje?
Alitumwa kwa wana wa Israeli.
Peke yake.
Eh.
Naweza.
Nyumba 12 za Yakobo. Eh.
Kwa hivyo kijumla dunia hawakuwa wamehusishwa.
Kutoka mtume wa kwanza Nabii Adam mpaka mtume wa mwisho, mtume mmoja ndio alitumwa kwa ulimwengu.
Nani?
Wengine walitumwa kila mtu na kabila yake.
Nani alitumwa kwa ulimwengu?
Mtume Muhammad
Kwa hivyo naye Yesu akatumwa wapi?
alitumwa kwa wana wa Israeli, nyumba ya Yakobo, wana 12.
Kwa hivyo basi hapo inakaa naweza sema tunaweza kuwa Wakristo wamewacha njia sana, kwa sababu kama wao wanaamini Yesu alitumwa kwao na hakutumwa kwao, alitumwa kwa wana wa Israeli.
Umepotea.
Kwa hivyo Wakristo wamewacha njia sana.
Kulingana na Biblia wamepotea. Kama mnakubali alitumwa kwa ulimwengu, alitumwa kwa wana wa Israeli. Wewe ni Mwisraeli?
Mimi ni Mwisraeli, naweza sema niko upande ya Israeli.
Eh?
Passport uko nayo?
Passport ya Israeli.
Passport, nauliza kama ako na passport ya Israeli.
Sina passport ya Israeli, sina.
Kwa hivyo uko nchini hapa kinyume na sheria, uko nchini kinyume na sheria. Mwisraeli asiyekuwa na passport au visa.
Oh, kwa hivyo hapo nahitaji msamaha.
Kuna Mwisraeli nywele ngumu kama mimi?
Nywele zao si ni ngumu ama ni soft?
Eh?
Mwisraeli Mwafrika.
Nywele zao ni soft.
Hata jina unayotumia ni gani?
Mimi nadhani mimi natumia jina ya Kiingereza Alan.
Gani? Alan. Pale Uyahudi kuna jina kama hiyo?
Hamna.
Hebu kidogo na mimi nauliza hivi. Kwa hivyo ina maana kuna Waisraeli wanaishi Mwingi?
Sijasema mimi ni Mwisraeli. Nimesema niko upande wao wa wale ambao walikuwa wametumiwa Yesu. So, kama Yesu alitumwa kwa Waisraeli, sasa mimi niko upande wa Waisraeli.
Eh?
Nimesema niko upande huo.
Eh. Lakini naye Yesu anawaagiza watu wake akisema hivi, endeni shikeni njia mwende, lakini msiingie mahali popote. Mwende kondoo wa Israeli yaliyopotea.
Ngoja tumsomee. Tuende kwenye Mathayo kwanza, Mathayo 15:24. Si kitabu chenu? Si ndio Alan?
Ni kweli.
Na umesema kwa upande wa Waisraeli. Si ndio?
Ehe.
Eh?
Ehe.
Kwa hivyo vile wanaua watoto na wamama na watu wa Palestina uko upande wao, mnaua pamoja.
Hiyo sijasema tunaua pamoja na sijafurahia sana, lakini ile ni vita ambayo tu lazima ipiganwe. Unajua hata sisi hapa Kenya tuko na majeshi na majeshi ni wa vita. Hivyo ni vita tu ndio inakosi hiyo vifo.
Shika. Hebu tusomee 24 inasemaje?
Ishia tu
24.
24 ndio hii hapa. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Wewe ni kondoo.
Kondoo katika Biblia, kondoo katika Biblia,
Nataka wewe ujifunze dawa. Nataka ujifunze dawa.
kondoo katika Biblia inamaanisha ni kama tu tuseme kama mwanadamu. Mwanadamu ambaye akona unyenyekevu. Ni kondoo ni jina la unyenyekevu, kwa maana kondoo anakuanga ni mnyenyekevu, ni mpole. Nafikiri kitu kama hiyo. Ndio maana wakatumia jina kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kondoo wa nyumba ya
Naye akaja Akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Sasa hao kondoo kwa hivyo kondoo ni wana wa Israeli.
Hapa kondoo inamaanisha ni wana wa Israeli wale ambao walikuwa wamepotea.
Haya, kidogo niko na swali. Sasa kwa kuwa ukisema wana wa Israeli ni makabila 12, tunayajua vizuri sana. Tunaweza tukaangalia tukakutajia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Makabila 10 na ngapi? 12. Na wewe unasema huko upande wao. Yaani unawasupport ama wewe ni Mwisraeli labda unasema kiroho au pia unadai kabisa wewe ni Mwisraeli?
Nakubali yale mafunzo ambayo walipewa.
Aha. Asante sana. Kidogo. Kwa hivyo kama unakubali mafunzo waliopewa, hebu rudia msomaji, mwalimu wangu umsomee kidogo, nipe maiki. Nataka umuulize swali. Msome 4:10 Mathayo, alafu 26:39 Mathayo, kisha mumuulize kama anafuata maandiko hayo anaweza kuwafundisha vile yanavyotaka.
Acha nisome Mwanzo. Ndipo, hii ni Mathayo 4:10. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee. Kisha Ibilisi
Peke yake.
Peke yake.
yeye peke yake.
Na nyinyi mnafanya hivyo?
Sisi kina nani?
Nyinyi
Wewe
Mimi namwabudu Mungu aliye,
wewe mwenyewe.
unamsujudia
namsujudia Mungu aliye mbinguni.
Na wewe ukisikia Yesu unaelewaje?
hapo hapo kwanza.
Kuhusu Yesu,
Hii ya kusujudu, unamsujudia Mungu.
hii ya kusujudu, kumsujudia Mungu. Kumsujudia Mungu ni kumwabudu.
Kwanza imesema msujudie,
Mwalimu wangu, muulize swali. Wewe ndio unatakiwa umhoji, na watu tumekupa maiki, mkamba wa kwenu.
Hapa imeandikwa
Maandiko yanasema msujudie Mungu Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Kwanza unafanya nini? Unasujudu, kisha unafanya nini?
Unamwabudu.
Unaabudu.
Uona sujudu.
Kusujudu, tuseme kusujudu ni kama kukua humble, ni kama vile wakati Waislamu wanafanya kuabudu, wanafanya maombi, huwa wanaenda chini, si ndio?
Hiyo ndio kusujudu.
Sasa kusujudu ni kule kwenda chini, kunyenyekea.
Lakini unapeleka uso chini.
Unapeleka uso chini.
Wewe umewahi?
Ndio, hivyo ndo mimi nafanya maombi yangu.
Hebu tuonyeshe.
Wakati wa maombi niko na ruhusa ya kuomba nikiwa hivi.
Wewe mtu wa kamera wewe. Hebu rudia tena.
Unaona? Hivi. Hivyo. Nakubaliwa kusujudu katika hiyo hali wakati naabudu Mungu. Nakubali.
Kwa kanisa gani?
Kanisa ya Kikristo, kanisa ya AIC.
AIC. Na si uko na unakuwa na viatu?
Na hiyo sikui na viatu.
na kuna viti huko ndani.
Kwa upande wangu, hiyo ni ile maabudu yangu peke yangu.
Si kwa kanisa huko mnaingia na viatu?
Kwa kanisa tunaingia na viatu jamani.
Na mnatawadha?
Mtu huwa tuseme kutawadha si ni kule kusafisha. Mtu huwa kama hujatoa viatu huwezi ukatawadha.
Kwa sababu tunaambiwa kwanza tutawadhe ndio tuingie tuabudu.
Tuabudu. Lakini naye sasa kwa Wakristo hawatoi viatu, kwa hivyo hawatawadhi. Labda mtu awe ametoka kwa nyumba kama ashatawadha, maanake kanisani utaingia kwa viatu.
Kwa viatu. Na pale mule ni kwenye kanisa muna nini aje na kuna viti pale.
Nimesema
Mnasujudu vipi? Na wanawake wamevaa minisketi.
ndio nasema hiyo ni wakati unafanya sala yako peke yako.
Kwa hivyo kanisani
Wakati
Kwa hivyo kwenye kanisa kule hakuna kusujudu kule.
haiwezekani.
kanisani unaweza ukasujudu, unaweza, inawezekana. Wakati watu wako katika maombi, inawezekana unapiga tu magoti hivi. Wakati huo uko kwa maombi. Hata saa zile pastor ameitana pale, amesema njoo nikuombee, lazima mtu aende chini.
Lakini hii kupiga makoti nayo hiyo sio kusujudu. Kusujudu kwanza upeleke mpaka uso chini.
Yote inakubalika mbele za Mungu.
Una haya.
Kuna wakati unaabudu wewe mwenyewe, unaweza ukaweka uso chini. Wakati useme labda unaombewa, unaweza ukawa umepiga magoti chini.
Makoti.
Endelee naye sasa.
Ni njia moja ya kunyenyekea.
Asante sana mzee wangu, simama ujibu mashtaka.
Nimesikia ukisema kwamba pale kanisani huwa mnasujudu.
Ndio.
Pale AIC, maana Wakamba karibu wote ni watu wa AIC, si ndio?
Wanapenda AIC
Sawa. Hapo AIC katika mfumo wa kuketi pale kanisani huwa mnachanganyikana wanaume na wanawake.
kabisa kabisa, hata watoto.
Ha?
Ingawaje watoto saa ingine wanakimbizwa Sunday school. Lakini watu wazima wanabaki.
Watu wazima wanabaki. Sasa wewe Bwana Alan unakaa hapa, alafu kuna Jane, kuna Caroline hapa.
Caroline kando yangu, mbele
Alafu mchungaji anasema salimia.
mwenye ako kando yako.
Aya. Warumi 16:16.
Aya.
Sikiliza maneno mpendwa mtazamaji.
Warumi 6:16.
Warumi alafu umpe asome mwenyewe.
Sawa.
Warumi 16:16.
Salimianeni kwa busu takatifu makanisani yote ya Kristo ya wasalimu.
Kwa hivyo makanisani huko mnaambiwa msalimiane kwa.
Kwa busu takatifu.
Kwa hivyo wewe unamgeukia Jane, unamsalimia kwa
Kwa busu takatifu. Ndio, iko busu takatifu.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا.